Wangu, natumai microphone yako iko, si ni kweli?
One, two.
Iko sawa? Sawa.
Iko sawa.
Sawa. Tulikuwa tunaendelea na nilikuwa na maneno matatu mawili. Ingekuwa kwanza kabisa nikaribishe wenye wako katika viwanja hivi, maana kila mara mwalimu wangu anasema, Wakikuyu wanasema ukiona pikipiki ama namba gari ambayo inaenda bila number plate, bila shaka itakuwa ya wizi. Sasa itakuwa jambo njema nikiwajitambulisha wakina nani wako katika viwanja hivi, nikianza na mwenye hana nywele katika paji chake, Mwalimu Nyango. Salimia watu, uambie wewe ni Mkristo, maana hapa tuko na mchanganyiko, Waislamu kwa Wakristo, waambie huko pande gani. Tukiendelea, asante.
Haya, asante. Kama nilivyosema mimi ni Mkristo, barikiwa sana. Asante mtumishi.
Haya, huyu anaitwa Nyango Ustadi Fred. Nikiangalia pande wangu wa kamera, tuko na mwalimu wangu mwingine ambaye ni mwalimu mwenye heshima, amejulikana East and Central Africa. Amefanya dawa kwa miaka mingi tu akifanya juhudi ya kuweka watu wamwamini Allah na mtume wake ambaye anajulikana kama Muhammad. Lakini kwa rehema za Mungu ambaye ni baba wetu Yesu Kristo, mwanawe mpendwa wake, mwana wake wa kipekee, baada ya kupata elimu, sasa ni harakati za kuambia watu ni kuamini nini. Akikuja waraka wa kwanza Yohana 5:4, mwalimu wangu ungenisomea, maana huu ni ujumbe ambao unastahili kufika kwa umma ambao wanasikiliza. Inasemaje?
Inasema waraka wa kwanza wa Yohana 5:4, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda ulimwengu,
Inasemaje? Aha. Ushinda na sikiza, huku ndiko kushinda ulimwengu.
hiyo imani yetu.
Imani yetu ni kushinda ulimwengu. Imani yetu ni gani?
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Swali. Ehe.
Isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba
Mtu mwenye atashinda ulimwengu ataamini nini?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Basi huyo ndio mtu mwenye atashinda ulimwengu. Na mwalimu wangu ameamini kwamba huo ndio kushinda ulimwengu. Lazima uamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Mwalimu Ekai, kuja salimia umma, watakie usikilizo mema. Asante, karibu.
Karibuni sana ndugu zangu katika imani. Kama mlivyosikia mwenyekiti amezungumza, nimekuwa mhubiri wa Kiislamu muda mrefu sana, na si kitu ya kutungatunga, ni kitu ambayo iko na ukweli na inajulikana. Na unaweza kuwa wewe umehubiri muda mrefu tu, lakini siku moja Mwenyezi Mungu naye akawa mwenye kujalia akakutoa katika ile sehemu upo na akakuleta. Na hiyo ndio sababu yangu kubwa kuungana na ndugu zetu na walimu wetu ili kupeleka gurudumu hii la Bwana Yesu Kristo mbele. Hatuna njama fiche katika kazi hii, na tunaomba Mwenyezi Mungu hiyo fikira ndani ya binadamu waiondoe. Kwa hivyo sisi tutafanya kazi hii, tutashirikiana kwa pamoja kuwaleta watu. Kubwa ni kukuwa na furaha. Mtu anataka kurudi, tumkaribie, tumshike, tuongee na yeye kwa uzuri, tumlete ndani ya zizi hili. Kwa maana Yesu anasema, na kondoo wengine ambao si wa zizi hili imenipasa kuwaleta. Kwa hivyo tukiwakaribia na upendo na undugu, watakuja kwa salama na amani. Lakini tukiwa na fikra tofauti tofauti, basi hatutafika kwa ile malengo ambayo tunataka, kwa sababu shetani naye anafanya bidii kuhakikisha kwamba watu hawakai pamoja, watu wanakorogana pale huko na huko, wanakosa kuaminiana, na tunaomba Mwenyezi Mungu hizo mbinu za shetani ziweze kushindwa. Kwa hivyo ndugu zangu, tushirikiane kwa pamoja, tuelewane kwa pamoja, Ndugu ambao wanataka kuja wakuje kwa amani na upendo, kwa sababu hapa ndio alipozungumza mwenyekiti. Nikimalizia kuondoka, hebu nisomee Marko 1:1 alafu niweze kurudisha kipaza sauti. Kwa hivyo tuko pamoja na ondoeni shaka ndani ya mioyo zenu. Harakisha kidogo ili nipeane kipaza sauti. Kwa hivyo mimi ndugu yenu tena kabisa, ndani ndani ndani, sio wale wakuja tu hivi hivi tena, ndani kabisa. Isome. Naam.
Kitabu ni cha Marko 1:1 inasema, mwanzo wa Injili wa Yesu Kristo
Ndiyo. Inasemaje? Umeona, kwanza hiyo injili ndio tunaipeleka mbele, injili ya Yesu Kristo. Maliza.
mwana wa Mungu.
Basi ndio hii tunapeleka injili hii mbele. Kwa hivyo ndugu zangu, ondoeni shaka ndani yetu, tutashirikiana kwa pamoja, tutakuja. Asante sana mwenyekiti.
Asante sana, ubarikiwe mwalimu wangu. Unajua huyu ananifundisha, maana elimu yenye ako naye ni elimu kubwa sana, na ile elimu bado ataipata katika viwanja hivi akiwa na roho Mungu, bado ataifunua, maana elimu yake ni elimu ya kiwango cha juu. Amesoma Qur'ani, Biblia ameisoma, amehifadhi. Basi itakuwa jambo la busara ikiwa Waislamu Wabaniani na hata wenye hawana dini mkisikiliza ni jambo gani ambayo tunaisema katika viwanja hivi, maana haturupuki.
Watu wakiwa mbali, shika wewe, watu wanakuwa mbali. Kama unasomesha kwa mfano kama huyu mama namleta
Nikiangalia katika meza ya vitabu naona Waislamu pia. Mimi ningependa wakaribishe, ila tu watakuja wakati wa kufanya Fatiha. Nitapatia nafasi mwalimu wangu, usijali. Katika meza ya usomaji niko na mwalimu wangu mwalimu mweza, Ustadhi Paul Hassan. Hassan pia ni mwanaharakati, pata kusabai wana wa Mungu.
Naam, wana na binti za mfalme na wasalimu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na wale marafiki zetu na ndugu zetu kibinadamu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mumekaribishwa katika viwanja hivi, mkutano ulioandaliwa na jamii ya Wakristo na kundi linalojulikana FBII, Fundisha Biblia Iwachome Iwaokoe. Tukiwa Wakristo kwa hoja, tunaotetea imani yetu ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, piga ua hapo hatubanduki na wala hatuogopi, maana baada ya maisha duniani tunatarajia uzima wa milele, na tunaamini ya kwamba Abdul Karim kabla hajarudi Mombasa atakuwa anamtangaza Yesu msikitini kuwa ni mwana wa Mungu. Sema amen.
Amen. Asante sana, asante sana Paulo. Najua ni kijana yangu ambaye nampenda sana. Huyu kijana nampenda sana, maana kwanza ni kijana mtukutu, hana kiburi, ni kijana mpole, usomaji wake ni hali ya juu. Ukisikia anasoma, unajua tumemnyanyua wakati alikuwa anasoma Qur'ani kwa sauti ambayo inapendeza sana. Akiishika Qur'ani kwanza walikuwa naimba, akiimba hapa Qur'ani kwa sauti ambayo ilikuwa inapendeza sana, lakini nasema ni alhamdulillah, Mungu amemwokoa. Niko na kando yake hapo. Kwanza leo Waislamu mjue ya kwamba tumefanya jambo la heshima sana, maana siku ya leo ni siku ya Sabato, na wakati nilikuwa mbali kidogo, maana nafuatilia na hata nilikuwa karibu nanyi bado. Mwalimu wangu Ndasha alikuja kuwafunza kuhusu Sabato, siku sahihi ya ibada, na najua sana watu walifaidika kujua ujumbe kama huo, si ni kweli? Na siku hii ya leo ni siku ya Sabato bila shaka. Na kwa nini tukuje viwanja hivi mwalimu wangu? Matendo 18:4, hebu soma.
Inasema 18:4.
Inasema 4.
Acha nisafiri hapo.
Nataka kidogo tu alafu nipee mwalimu kipaza sauti akaribisha umma Muhammadi na wao pia wajongejonge karibu. Soma.
Inasema akatoa hoja zake katika sinagogi kila Sabato,
Inasema kumbe alitoa hoja zake kila Katika nini?
Kila Sabato katika sinagogi.
Maana Waislamu wamekuwa wakidai Sabato ni jumba ya ibada ya Waislamu, ni msikiti, si ndio?
Ndiyo
Sasa leo kwa hoja yao wacha tulete msikiti katika viwanja hivi, si ni kweli mwalimu wangu?
kabisa.
Haya, soma 15, 15, hiyo kitabu tu 15:21.
15:21, kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
Ndio.
Inasema hivi katika 15:21,
Sikiza venye nasema, kwa maana
kwa maana tangu zamani za kale Musa nao watu wahubirio mambo yake
zamani za kale huyu ni Nabii Musa walihubiriwa mambo yake
katika kila mji husomwa kila Sabato katika masinagogi
katika kila mji, husomwa kila Sabato. Kumbe wakati wa Musa kulikuwa na haya.
na sinagogi.
Hapo itabidi tueleweke vyema maana ya sinagogi, lakini hiyo sio somo ya leo. Somo ya leo iliyo mezani kati ya Paulo mtume wa Yesu au wa Mungu na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume nani aliyetumwa na Mwenyezi Mungu? Kati hao watume wawili, nani aliyetumwa na Mwenyezi Mungu? Unacheka kijana yangu? Ni hivyo, ni hivyo, itaeleweka hapa. Sasa nitawakaribisha nyinyi nyote mkuwe huru. Tulikuwa tunataka kuomba na itakuwa watu wa kuamini, na tuwache tuombe. Baba yetu aliye mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya nafasi hii ambayo umetukabidhi ili tukuje viwanja hivi. Tunataka kusoma neno lako, tupatie sikio la kusikiza, hata mawazo ya kupokea ulionena nasi, na wakabidhi walimu wako mbeleni mwako wanaponena, patie wao hekima kutoka mbinguni, wanene na watu wako na uokoe katika dhambi, maana tumeomba katika Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Sasa itakuwa nafasi ya kumkaribisha mwalimu wa Kiislamu. Mwalimu, kuja tia Fatiha, uko dakika 2, alafu tutaweka muda ya kujadili. Najua uko na mada, maana wewe ni msomi. Maana nikikuangalia japokuwa hatujajuana kijina, unaweza kuwa Msomali, na unajua Msomali ni mtu mwenye ni msomi tena ako na mali. Sasa ikuwe hivyo, hiyo mali uko naye na usomi itusaidie. Asante sana, karibu.
Asante sana mwenyekiti wetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nimepewa dakika takriban hizo mbili kuweza kufanya maombi na kusalimia, lakini pia natoa fursa ama nachukua fursa hii kuwakaribisha Waislamu wenza kama wapo waweze kuhudhuria katika mkutano huu, mdahalo huu wa amani ambao Mungu akipenda unaisha leo, ili kila mmoja aende akafanye shughuli zake nyingine. Lakini pia wapenzi, mimi ni mtu wa Mombasa, naomba nichukue fursa ya kuwakaribisha Mombasa. Mombasa raha, kuingia raha kutoka Matanga. Kule bwana, wewe ukifika kule basi hata kupata kazi ni rahisi, ni haraka na amani ipo. Tuko na bahari kule, tunaenda kuogelea, amani ipo. Na kwa wanaume wako watoto wazuri wa kike wako Mombasa. Kwa hivyo natoa fursa hii kwa sababu leo ni siku yangu ya mwisho kuwakaribisha ndugu zangu wa Nakuru muweze kufika Mombasa na muweze kuona nchi yetu ya Kenya kule Mombasa tumepiga hatua gani ama tuko na maendeleo gani. Nafanya dua. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi alladhi rafa'a as-samaa wal arda wa sabba al-jibala wa sala ar-riha wa al-layla wa an-nahar wa khalaqa ma yura wa ma la yura wa lam yahtaj fihi ila ghawni ahad min khalq. Subhanaka ma'azama sha'naka liman tafakkara fi qudratik. Alawta bi'uluwik wa danawta bidunuwik wa qahata bisultanik.
فللميعاد لكم في النار والمضل لكم في الجنة. أمرت الدعاء وتكفلت بالإجابة، رد قضاءك دعاءنا إذا استجبت لنا. أنت القوي فليس من أحد أقوى منك، وأنت الرحيم فليس من أحد أرحم منك. رحمت يعقوب فرددت بصره، ورحمت يوسف فنجدت من الجب، ورحمت أيوب فكشفت عنه بلاه. اللهم إني أسألك وأرغب إليك فإنك غير مسؤول لم يسأل غيرك يا قصب الجبابر، يا ديان يوم الدين، يا من حظام هي رميم، يا من نسبت الصراط تكن مرحت من الصف عرك من الشعر على جس جنم. أنت ابتليت هؤلاء بهذه الأوجاع وهذا الريح وهذا الأمراض والأسقام، وأنت القادر على الذهاب بها يا أرحم الراحمين. Ee Mwenyezi Mungu tunakuomba ika amani katika mkutano huu. Ee Mwenyezi Mungu tunakuomba aliye mgonjwa aponyeshe. Ee Mwenyezi Mungu tunakuomba aliye safarini rejeshe salimini. Ee Mwenyezi Mungu tunakuomba aliye mgonjwa aponyeshe. Ee Mwenyezi Mungu tunakuomba yule mtu ambaye kwamba yuko na matatizo yake muondolee matatizo yake birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam walhamdulillah. Inshallah, shukran. Fanyeni subra wakati wenzetu wanashughulikia mitambo kidogo inasumbua sumbua, ikiwa tayari inshallah tuweze mdahalo wetu wa leo. Nasema mpaka hapa, asante sana.
1 2. Asante sana. Asante sana.
1 2.
Asante sana Abdulkarim. Asante sana, maana kama ungekuwa yule mwingine angenyamaza tu aache dua hata kama ameanza. Uko na utukutu sana, uko na heshima kabisa ya hali ya juu. Nikusoma, Mungu akubariki na kuombea Subhana wa Taala kufanikisha. Ila tu kuna maneno amesema hapa ambayo ni balaa sana. Ati kuingia Mombasa ni rahisi, kutoka ni balaa.
Kuingia ni raha, matanga
Kutoka ni, hebu wacha nikwambie kwa nini matapatanga 8.
huko hatuendi.
8, wacha nikusomee kwa sababu gani balaa. Wacha nikusomee Mathayo 8:32, 8:31, 32. Wacha nikwambie balaa iko pale.
Mathayo 8:31,
Wewe umeleta mchezo wa
8:31
sema 31, 32, kwa nini balaa kutoka Mombasa huko?
inasema, wale pepo wakamsihi
Wale pepo wakamsihi Yesu wakisemaje?
wakisema, ukitutoa twende tukaingie katika ile kundi la nguruwe.
Ukitotoa twende kutuingia katika ile kundi ya nguruwe.
Akawaambia, nendeni.
Akawaambia nendeni.
Wakatoka wakaingia nguruwe, na kumbe kundi lote wakateremka kwa kasi gengeni hata baharini.
Wakatoka wakaingia nguruwe. Kumbe waka wapi?
Baharini.
Hiyo ni balaa ya baharini huko. Nguruwe inaingia.
Kwa hiyo pepo walihamia Mombasa.
Ay, inachekesha sana lakini sawa tu, hatuko katika hiyo baada, ni kusherehesha tu. Mwalimu usikasirike, naona wewe ni mwalimu mzuri sana, utanifunza mambo mengi ya Mombasani tukiwa pamoja na wewe. Inshallah, si ni kweli? Haya, tuko na dakika kama 20 na 20 kuwasilisha mada. Sijui itakuwa kwetu kuanzisha ama wao kwetu. Bila shaka ni kwetu, si ni kweli? Mwalimu, mada ni yetu. Haya, mada ni yetu, kama mada ni yetu ama ni yenu? Tunaweza anza? Haya, mwalimu wa Kiislamu ni mwalimu mzuri. Amesema anaweza anza. Mwalimu wa Kiislamu Abdul Karim, uko na dakika 20, wasilisha mada, utupatie faida ya kumfuata huyu Mtume Muhammad. Naye mwalimu wangu atakuja ku faida ya nani kamtuma Paulo, nani katuma Muhammad. Uko na dakika 20. Tambaa hizo dakika, ambia umati ile tujue Muhammad ni nani, maana mimi hata mimi nataka umjua. Asante.
Aya, asante sana mwenyekiti. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin ya Rabb.
Tuanze kwa sababu ya
Ya Rabbi nas'aluka salatan maqbula, ya Rabbi nas'aluka hajjan mabrura wa dhanban maghfura wa sa'yan mashkura. Nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifaan min kulli da'. نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين. وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير فاتنين ولا مفتونين يا ربي.
Alladhi tafarrada bil'izzi walqudrat wal'azamat walkibriya waljamal. Nahnu la nuhsi thana'an alayka anta kama athnaita ala nafsik, anta rabbul ibadi, anta rabbul mustad'afin, anta sanatul ajizin. Ilahi ilahi laka ash-shukru al-jazil ma'a ath-thana ala ni'mati al-islam ashraf al-muhtana, fajuduka fiyahu wa fadluka wasi' wa rahmatuka arja liman jara aw jana, wa in ta'fu an dhanbin fasha'nuka hakadha. La ilaha illa Allah ghafni biha umri, la ilaha illa Allah yughfaru biha dhanbi, la ilaha illa Allah wadkhulu biha qabri, la ilaha illa Allah wahlu biha wahdi, la ilaha illa Allah alqa biha rabbi. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana wa muallimana Muhammadar Rasulullah, nabiyyun atahu Allahu shaja'ata Musa wa shafaqata Harun وإقدام داود وعظمة سليمان ورحمة عيسى وبساطة يحيى وصبر أيوب. الحمد لله، الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار. Sifa zote njema zinamstahiki yeye muumba mbingu na nchi. Mada ya leo ndiyo maana nikaona mukaddima hii hindi yangu ya Kiarabu kidogo niifanye ndefu kidogo, nimtaje Mungu tu kwa Kiarabu kidogo niifanye ndefu, kwa sababu mada ya leo ni katika mada ya vipenzi vyangu, ni katika mada ninayoipenda. Kwanza natoa shukrani kwa muumba mbingu na nchi aliyejalia viongozi hawa kuweza kuchagua mada kama hii ya leo, kwa sababu huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa tunamzungumza msikitini peke yake, hatujapata fursa ya kuzungumza kwenye uwanja kama hivi, kwenye hadhara kama hivi, kwa sababu wengine walimuona ni mwana wa watu, ni mtoto wa watu wa Kiarabu, kwa kuwa ni Mwarabu basi hafai hata kufuatwa. Lakini leo tuna viegezo gani vya kumtaja Mtume Muhammad, kumtaja Prophet Muhammad ya kwamba yeye ndio nabii, ni mtume wa mwisho na ndiye mtume wa watu wote, hata watu wa Nakuru mtume wao ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutakuwa na viegezo gani? Tutakuwa na vitu gani vya kumuelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mombasa kuna raha kutoka karaha matanga, hatari sana. Akasema rafiki yangu ya kwamba kwa sababu Mombasa kuna mapepo, mapepo wamepelekwa baharini. Kisha nikiangalia kwenye TV kule Mombasa huwa naona siku ya Jumapili makanisa yaliyoko huku bara, sehemu ambayo hakuna bahari, makanisa huku wachungaji wanasema pepo atoke. Wanakemea mapepo gani huku bara wakati mapepo tayari yako Mombasa? Lakini tuache hayo, twende kwenye mada. Allah subhanahu wa ta'ala anasema maneno haya ndani ya Qur'an. Naomba msomaji wetu usomee sura ya 21 aya 107. Sauti saa nyingine inafanya kama kunyonga kidogo hivi. Sura 21 aya 107.
1 2 21 107
Ndio. Mtume Muhammad we, alhamdulillah.
inasema
Aya. Subiri kidogo. Aya. Sawa. Soma msomaji. Ndio.
nasi hatukukutuma,
Nasi Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, nasi hatukukutuma, endelea, hatukukuleta.
hatukukuleta ila uwe rehema kwa ulimwengu wote.
Mwenyezi Mungu anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehma kwa walimwengu wote. Yani Muhammadi kaletwa awe rehma kwa walimwengu wote. Sasa kwa kuwa ni rehma, leo nataka niwaelezeni miongoni mwa visa mambo ambayo kwamba mtume kayafanya akiwa hapa duniani. Hichi ni kususul anbiya, visa vya manabii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa ni rehma kwa ulimwengu wote, siku moja katika kutembea tembea kwake kuna bedui mmoja alimkamata gazelle, ghazal, yani ni paa. Alipomkamata anaenda kumchinja mnyama yule. Naomba nisikilize.
1 2.
1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2.
1 2 1 2.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
1 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2.
Sawa. 1 2.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Haya, 1 2.
Inasema.
Asante. Naam, mtatuvumilia kwa hali hii inshallah. Saa ingine hutokea changamoto mambo kama haya. Tumesoma aya sura 21 107. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutuma hatukukuleta wewe Mtume Muhammad ila uwe rehma kwa walimwengu wote. Siku moja Bwana Mtume katika pitapita yake, katika matembezi yake, alitokezea bedui mmoja ambaye alienda kuwinda, akawinda mnyama paa anaitwa Ghazal, ambaye ni gazelle. Alipomwinda mnyama paa huyu akawa anazungumza lugha fasaha ya Kiarabu na Bwana Mtume. Ina maana Bwana Mtume katika uhai wake alikuwa anaweza hata kuzungumza na wanyama. Akawa anamwambia nini? Anamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, wewe umetumwa, umetimilizwa, wewe ndio mtume wa mwisho, na wewe Mwenyezi Mungu anasema ni rehma kwa walimwengu wote. Na kuomba Bwana Mtume, kwa kuwa wewe ni rehma kwa walimwengu wote na mimi pia nimeumbwa, basi nakuomba niombee ruksa kwa huyu bedui anaenda kunichinja, mwambie niko na mtoto mnyama paa, mtoto mchanga nimemwacha, bado sijamuaga na nilikuwa namnyonyesha, mwambie aniachilie nende nikamwage mtoto wangu, nimwambie mtoto wangu ya kwamba hivi sasa mimi ndio mwisho wangu, kwa hivyo wewe kaa salama, kisha nitarudi kwako, nitarudi kwako. Anichukue huyu bedui aende akanichinje. Alikuwa anaomba ruksa, anazungumza na Mtume aweze kuzungumza na yule bedui aweze kupata ruksa kama hiyo. Sikilizeni vitu ambavyo hamjawahi kuvisikia kabisa. Sasa Bwana Mtume Muhammad akazungumza na yule bedui. Alipozungumza naye yule bedui akasikia jinsi alivyozungumza Kiarabu yule mnyama, akasema sawa, na muache, lakini wewe Muhammad usiondoke, simama papa hapa mpaka huyu mnyama atakapoenda kule na kuagana na mwanawe, akirudi hapa ndio wewe mtume nenda zako. Mtume akasema sawa. Mtume akasimama pale akamwambia mnyama paa, tayari nimekuombea ruksa, nenda zako, kwa kuwa mimi ni rehma kwa ulimwengu wote. Mnyama paa akaenda akaelekea mpaka kwa mwanawe, akamwambia, mwanangu, nakuomba fanya haraka unyonye. Baada ya kunyonya na kuaga, manake bedui alikuwa amenikamata mimi, anaenda kunichinja, lakini huko amesimama Bwana Mtume ananisubiri mimi, ameniombea ruksa nikaja kwako, kuja kwako kukuaga, basi fanya haraka mwanangu kunyonya. Sikilizeni, mtoto yule mnyama paa alimwambia nini mamake paa? Akamwambia, ewe mamangu paa, elewa ya kuwa huyo mtume ni bora kwa ulimwengu wote. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutuma hatukukuleta ila uwe rehma kwa ulimwengu wote. Kwa hivyo mimi mnyama paa siye bora kuliko huyo mtume, mimi siye bora kuliko huyo. Hivi nikinyonya maziwa haya Huko aliko Mtume huenda miguu yake ikafura kusimama sana kukusubiri wewe. Fanya haraka mama, rudi kwa Mtume, achana na mimi kwa sababu huyo ni bora kuliko mimi. Fanya haraka urudi. Mama akakata kona, anarudi kwa Mtume Muhammad. Alipofika pale mnyama paa akasimama kwa huzuni na kichwa chake anakiweka upande kumwonyesha Mtume, je, nimekuchokesha? Umesimama sana, basi nisamehe. Mnyama paa katika hali ile, Mtume alipomwangalia akamwambia bedui, haya mnyama wako huyu hapa amesharudi, mchukue kafanye vile unavyomtaka. Bedui pale pale alipomshika akasema, kwanza usiondoke Mtume, kwanza hapa nimeona maajabu mikubwa, kwa sababu huyu mnyama kwanza ameweza kuzungumza lugha ya Kiarabu, ni wewe ukasikizana naye na ukazungumza naye na nikaisikia. Mimi nachelea, nitakapoenda kumchinja huyu, akiingia kwenye tumbo langu nikamla, ataenda kuzungumza katika tumbo langu. Kwanza naogopa. Pili, ameweza kukutii wewe, ameenda mpaka huko na amerudi, ameweza kukutii wewe, basi mimi hivi sasa na mimi sitamchinja na mwacha huru. Mnyama akaweza kurudi kwa mwanawe na akaweza kuendelea na maisha yao. Huyu ndiye Mtume, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hakutumwa ila kwa ulimwengu, ni rahma kwa ulimwengu wote. Wachilia hayo, leo Mtume Muhammad anazungumzwa vibaya na wasiokuwa Waislamu baadhi yao. Kivipi wanamzungumza vibaya? Lakini sikilizeni kisa cha Mtume, hadithi hii sahihi kabisa, tazama katika Sahih Muslim, alivyoishi na watu ambao kwamba sio Waislamu. Bwana Mtume alipokuwa akipita katika njia yake, kuna kijana mmoja ambaye si Muislamu, alikuwa Myahudi, anapenda kuweka uchafu katika barabara. Kila Mtume anapopita kwenye ile barabara yake anaondoa ule uchafu kisha anapita. Kijana huyu wa Kiyahudi ambaye kwamba alikuwa si Muislamu anafanya kitendo hichi miraran wa tikraran, anafanya mara kwa mara, lakini Mtume hajamtukana wala hajamsengenya wala hajafanya lolote, bali Mtume akifika pale anaondoa ule uchafu anaelekea, anaondoa ule uchafu anaelekea. Lakini yauman ma, siku moja alipopita Bwana Mtume pale akaona ule uchafu, hakuuona pale, hakuona uchafu. Akauliza, imekuwa kuwaje kila siku napata uchafu, leo sikuona uchafu? Akauliza, yule kijana ambaye anapenda kuniwekea uchafu yuko wapi? Majirani wakamwambia, yule kijana ni mgonjwa, ni mgonjwa, yuko kitandani. Bwana Mtume, angalieni tabia ya Bwana Mtume. Bwana Mtume hakusema afadhali afe. Ingelikuwa leo ni sisi Waislamu wa leo vile tulivyo na tabia zetu, hatutaki kuketi na wasiokuwa Waislamu kwa uzuri, hatutaki kuangalia hali zao. Leo tungesema afadhali afe kabisa, na tabia ya Uswahili na tabia baadhi yetu sisi Waislamu. Lakini angalieni Mtume akasema kama ni mgonjwa naomba niende nikamtembelee. Akaenda mpaka pale akamtembelea, akamwambia pole, ugua pole. Kisha mwisho akamwambia aslim, basi silimu, kuwa Muislamu kama mimi. Yule kijana fanadhara ila abuhu, akamtizama baba yake kuonyesha ishara, je, nisilimu nimfuate huyo mtume ama nisisilimu? Baba yake akamwambia ati Abul Qasim, mtui Abul Qasim, kuwa Muislamu. Yule kijana akasilimu kwa sababu ya tabia ya Mtume Muhammad, jinsi Mtume alivyoishi na wao kwa tabia nzuri, akakubali kuwa kama yeye. Leo njoo katika zama zetu za leo, wangapi Waislamu wangapi wameweza kuwasilimisha wasiokuwa Waislamu kwa sababu ya tabia yake kuwa nzuri? Bali sisi wa kwanza tunaharibu tabia zetu, kisha baadaye mtume wetu Muhammad anatukanwa. Ndugu zangu watukufu, leo mada leo ni viegezo gani Mtume Muhammad ana viegezo gani sisi kumfuata kwa mtume? Mwenyezi Mungu anasemaje ndani ya Qur'an? Naomba unisomee katika Suratul Ahzab sura 33 aya 56. Mwenyezi Mungu anasemaje?
33:56
Ndiyo Prophet Muhammad, ndiyo
inasema hivi: hakika Mwenyezi Mungu
hakika Mwenyezi Mungu,
anamteremshia rehema mtume
unaona Allah Mwenyezi Mungu anamteremshia rehma mtume. Endelea.
na malaika wake wanamwombea dua
Na malaika pia wanamwombea dua mtume
kwa vile vitendo vizuri alivyofanya.
kwa vile vitendo vizuri Mtume Muhammad alivyofanya.
Basi enyi Waislamu mliopata neema hii ya kufundishwa haya na mtume, msalieni mtume,
Basi sisi Waislamu ndiyo tunaambiwa tumswalie mtume,
muombeeni rehma.
tumuombee Katika Kiarabu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Anasemaje Allah? Anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hakika, inna, hakika, yani ni jambo ambalo lisilo na shaka ya Mwenyezi Mungu anamswalia mtume. Kumswalia vipi? Kumtakia rehma bwana mtume. Na malaika pia wa Mungu wanamtakia rehma bwana mtume. Tukaambiwa na sisi Waislamu tumtakie rehma bwana mtume. Ndiyo maana Wakristo wapenzi, ukienda msikitini ama muulize Muislamu yoyote, anapotajwa Prophet Muhammad huwa unafanyaje? Sheria yetu sisi Waislamu, akitajwa Muhammad tunasema lazima Allahumma salli wa sallim alayhi, lazima tumuombee dua, tumuombee rehma. Lakini manabii wengine wote, akina Isa, akina Musa, akina Daudi, hata walikuwa wakitajwa hatusemi Allahumma salli wa sallim alayhi, hatusemi hivyo. Lakini Mtume Muhammad tu anapotajwa sehemu yoyote, tukiwa msikitini, tukiwa kwenye hadhara mbalimbali za Kiislamu, tukisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Waislamu lazima waitikie waseme Allahumma salli wa sallim alayhi, kwa sababu yeye ni mtukufu wa daraja, alikuwa na tabia nzuri. Hata jina lake pia maana ya Muhammad, watu wengi hawajui neno Muhammad maana yake ni nini. Leo tunatoa tafsiri ya Muhammad maana yake nini, kwa sababu haya majina yako na maana. Muhammad maana yake nini? Ni jina zuri, na ndiyo maana ukienda ulimwenguni kote utasikia yule amezaa mtoto anaitwa Muhammad, yule amezaa mtoto anaitwa Muhammad, yule amezaa mtoto anaitwa Muhammad. Jina maana yake nini? Nenda Qur'ani sura 61 aya 6. Maana ya Muhammad nini?
61 Inasema hivi katika 61 aya ya 6 Suratu Safi inasema na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu,
Aya 6. Ndiyo. Naam. Ndiyo. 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 Safi. Endelea. Ndiyo. Safi. Miongoni mwa vigezo tunasema Muhammad anafaa kufuatwa ni kwa sababu Qur'ani inatuwekea wazi ya kwamba Yesu, yani Isa, alimtabiri Mtume Muhammad ya kwamba baada yangu mimi kuondoka kuna mtume mwingine atakuja. Hivi ni miongoni mwa vigezo ambavyo tunaweka ya kwamba Muhammad anafaa kufuatwa. Endelea.
ambaye jina lake litakuwa Ahmad
Ambaye jina lake litakuwa Ahmad au Muhammadi.
au Muhammadi, na maana ya majina mawili yote haya ni moja.
Ndiyo. Maana yake ni nini hilo jina? Endelea.
Maana yake mwenye kushukuriwa
Muhammad maana yake, jina maana ya Muhammad maana yake ni mwenye kushukuriwa
kwa maneno yake mazuri na vitendo vyake vizuri na kila chake, kwani vyake vyote ni vizuri.
kwa maneno yake mazuri na vitendo vyake vizuri. Unaona kwamba jina Muhammad maana yake ni vizuri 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 na kushukuriwa kwa mambo mazuri, ndio jina maana ya Muhammad. Lakini leo watu wanaenda kuharibu hili jina, badala ya kusema Muhammad wanasema Mudi. Oya, Mudi yuko? Amna hiyo. Haya, kule kwetu nako baadhi ya watu Mijikenda, badala ya kusema Muhammad wanasema Muhammadi. Bwana Mamadi bwana. Hamna Muhammadi, ni Muhammad. Kwenye lugha ya Kiarabu ukitafsiri neno kidogo tu ukikosea umeharibu maana. Kama mtu anaitwa Muhammad, sema Muhammad. Kwenye he ukatoa ukaweka he, itakuwa umeharibu maana. Yaani ndugu, ukitoa herufi moja ukatia herufi nyingine utakuwa umeondoa maana. Kwa hivyo Muhammad ni nani? Sura ya 33